Baraza la Mitihani Tanzania yani NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha nne uliofanyika kuanzia Novemba 11 hadi 29 mwaka jana wa 2024. Baraza hilo limetangaza matokeo hayo leo Alhamis ya Januari 23 ya mwaka huu wa 2025 na katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA Dr. Saidi Mohamed. Sasa matokeo hayo yanapatikana kwenye tovuti ya Baraza la Mtihani la Tanzania NECTA ya tovuti yao ya www.go.tz. Matokeo hayo unaweza basi kuingia kwenye tovuti ya Baraza la Mtihani la Tanzania kwa kusearch kwenye Google search, unaweza ukaandika tu www, unaingia tu kwenye Google search unaandika www.necta.go.tz. Ukiingia basi kwenye kiunganishi hicho utapata matokeo ya kidato cha nne yamepakiwa pale na baraza hili la mitihani la Tanzania NECTA. Kwa hiyo wanafunzi waliomaliza kidato cha nne mwaka 2024 sasa wanaweza kuona matokeo hayo, wajue kwamba matokeo yao yakoje. Ingia kwenye tovuti ya Baraza la Mitihani la Taifa la Tanzania NECTA, kwa kuchukua simu yako search necta.go.tz na hapo basi utaweza kuyapata matokeo hayo yote. Ya, unaweza kuingia kwenye tovuti hii ya Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA ukaona matokeo hayo kama unavyoyaona hapo. Yameandikwa leo tarehe 23 siku ya Alhamis ya Januari, matokeo ya mtihani wa kidato cha nne yani CSEE mwaka 2024. Ukiyabonyeza matokeo hayo basi unaweza kuyaona kama hivi hapa. Utaenda kwenye kituo chako ambacho ulifanyia mtihani, labda ulifanyia mtihani Azania Center, yani shule yako, au ulifanyia Iringa Girls Center, au ulifanyia Bingwa Sisters Center. Ukiingia basi utakutana unachagua tu kituo ulichofanyia mtihani au shule uliofanyia mtihani. Pia unaweza kutumia herufi zilizopo hapa, kama labda shule yako inaanziwa na A, ukigusa A itakuletea majina ya shule zote zinazoanza na A. Ukienda shule B, ukienda herufi B itakuletea shule zote zinazoanza na herufi B, halikadhalika kwa herufi nyingine. Kwa hiyo sio lazima uchukue muda sana kutafuta herufi ya shule yako, unaweza kuitafuta tu kwa kutumia herufi zilizoko hapa juu. Labda shule yangu mimi ni Makalema. Unaenda kwenye M, unabonyeza M, unachagua Makalema iko wapi. Zimepangiliwa kwa mtiririko wa herufi. Hivyo basi ndivyo unavyoweza kutazama matokeo hayo ya kidato cha nne kwa mwaka huu wa 2024 2025. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii na tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi habari pamoja na matukio mbalimbali.